أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu, siku hizi kuna neno linarudiwa rudiwa sana, wengine wanapolirudia kama neno baya, lakini wengine wanalirudia kwa kuelezea hisia zao katika mwenendo wa maisha yao. Wanasema Watanzania wengi maisha yao atoke ndo ale, atoke arudi ndio apate cha kutia mdomoni ale yeye na watoto wake. Usemi huo unasemwa kweli kweli siku hizi kuliko siku zilizopita, na yote hayo kutokana na mambo haya yaliyojitokeza tokeza hapa, na hasa zile siku tano watu walizokaa ndani, basi hili lilijitokeza kweli kweli. Watu maisha yetu tutoke, sasa hatutoki. Wengine walilalamikia hasa kwamba kwa nini wamezuiliwa kutoka. Ukitoka ni hatari kwako, hurudi. Sasa unalalamikia nini? Halafu mtu hawalalamikii wale waliosababisha kuja amri hii ya kutotoka. Sasa nataka niwakumbushe nyinyi Waislamu na nyinyi wa Tanzania, niwakumbushe mwanadamu kutoka kwenda kutafuta riziki na kurudi ndiyo sunna ya maisha aliyoyapanga Mwenyezi Mungu. Mungu, huu ulimwengu ni wa Mungu, ingawa nyinyi mnauchukua mnawakabidhi watu wengine, lakini ulimwengu kwa uhakika aliyeumba ni Mungu, na sisi sote aliyetuumba Mungu, na mazingira yote haya katika maisha yetu hapa ulimwenguni kayapanga Mungu. Ila tu nyi wepesi kutoa lawama hizo, badala ya kumsikitikia Mungu mnawasikitikia viumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa kila kitu ni Mungu. Maisha ya mtu kutoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, haya ni maisha ya kawaida kwa mwanadamu. Lazima utoke, hata ukipewa cheo chochote kile lazima utoke. Rais hawi rais, lazima awe anatoka. Mfalme hawi mfalme, lazima atoke. Na rofa na masikini wa mwisho lazima atoke. Na yule mnayemwona tajiri sana kuliko matajiri wote lazima atoke. Bill Gates lazima atoke. Adnan Khashoggi lazima atoke. Hao ni mitajiri ya duniani hiyo. Kuna tajiri mmoja mkubwa kweli kweli kule anaitwa Bill Gates, lazima atoke. Hapa Tanzania wapo matajiri, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu awazidishie, lazima, lazima atoke. Sasa wewe rofa unasikitika nini usitoke? Yaani wewe unataka ukae tu, unataka ukae kama wanavyokaa watoto wa mjini, watoto wa mjini, watoto wa mjini na umjini wao wao, uhodari wao kukaa barazani kwenye nyumba yao na kuwatizama watu wanaopita na kuwabughudhi. Yule amekuja siku hizi hizi, yule naye anajifanya mjanja, yule hivi, yule hivi, anakuja hapa tunamuona bwana. Ndio lugha yao watoto wa mjini.
Watoto wa mjini lakini wana mtaji wao. Mtaji wa watoto wa mjini ni kifo cha baba yao. Watoto wa mjini hawana mtaji ila kifo cha baba yao. Siku zote hivi, hasa baba yao akiwa utu uzima umeshamfikia na anaanza kuumwa umwa, wao akili zao huyo sasa hivi atakufa, tunarithi, tunagawana, nitakwenda South Africa. Yaani mtu ndo mawazo yake hayo, ndo mawazo ya watoto wa mjini hayo. Kifo cha babake ndo mitaji yenu watoto wa mjini. Mimi sinakaa na nyie, na mimi si mtoto wa mjini hapa. Watoto wa mjini nyie ndo mtaji wenu, vifo vya wazee wenu, na matokeo yake nyumba walizokujengeeni wazee wenu hapa Kariakoo zote mmeziuza. Nyie mmebakiwa na jina lenu, sisi watoto wa mjini bwana. Lakini mtoto wa mjini sasa hivi wewe ni watchman wa yule mtoto wa shamba aliyekuja akachakalika, katoka huko kaja kachakalika, kanunua nyumba yako, alafu wewe ndio unakuwa ni watchman, mlinzi. Nisiseme Kiingereza, wengine wanaendelea kumwajui Kiingereza, hawajui Kiingereza. Mlinzi. Huo ndio ujanja wa watoto wa mjini na huo ndio mtaji wao. Lakini kutoka ni jambo la kawaida. Hata sisi hapa tunaosali Ijumaa, Mungu ametuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Ikimalizika sala, fa idha qudiyatis salatu, ikimalizwa sala, fantashiru fil ardi, sambaeni katika ardhi, nenda katika mishemishe. Qur'ani imesema nendeni kwenye mishemishe. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi, tafuteni fadla za Mwenyezi Mungu. Fadla za Mwenyezi Mungu zinatafutwa. Riziki huwa inapiga hodi kwenye mlango wa mtu aliyetoka, na ndivyo Mtume anavyosema, riziki huwa inapiga hodi kwenye mlango wa mtu aliyetoka, ye mwenyewe hayupo. Ukiwa haupo nyumbani, huku ndo riziki inapiga hodi, inakuja. Ukiwa umekaa nyumbani, riziki haiji kupiga hodi kwako, itapiga kwa aliyetoka. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathiran. Huko mtajeni Mungu sana huko, wakati uko katika Mission Town, huko mtaje Mungu huko. Hata kama waliyadhu billahi umepata Mungu kakupa mtihani wa utapeli, lakini mtaje Mungu. Mungu atulinde na utapeli, lakini ndio maisha yenu. Wengine maisha yao utapeli tu hapa. Mtaje Mungu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, kwa sababu unalofanya baya. Taje Mungu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, kwa sababu unatapeli. Taje Mungu, wadhkurullaha kathiran. Uko katika Mission Town, maana Mission Town mara nyingi inakuwa ni utapeli tu. Mara nyingi Mission Town maana yake lazima uwe mtaalamu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna, wenda mkafaulu, mtafaulu, mkitoka mtafaulu. Sasa mnakaa mnasikitika kutoka. Sasa kama ukutoka itakuwaje? Lazima utoke. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, lau tawakkaltum haqqa tawakkulihi, lau kama mngalikuwa mmetawakali kwa Mungu ukweli wa kutawakkal, la razaqakumullahu, Mungu angekupeni riziki kama yarzuqu at-tayra, kama anavyomruzuku ndege. Ndege anamruzuku vipi? Mungu anamruzuku ndege, anamruzuku namna gani? Yaghdu khimasan wa yaruhu bitanan, anatoka tumbo lake bekebeke, tumbo halina kitu, anarudi jioni tumbo limejaa. Katoka hakutoka? Katoka.
Matunda anayokula ndege hayakai anapoishi ndege, yanakaa kwingine. Mapapae yanaota huko na yeye anaishi huko. Inabidi akitaka kula papaye yule shorwe atoke ende kwenye mpapaye, ndo atakula, ndo chakula chake. Shorwe anakula pilipili, pilipili ziko nyuma ya nyumba kwa mtu, lazima atoke huko anakolala aje kula kwenye shamba la pilipili. Shorwe anapenda pilipili. Unasema kutoka ni unyonge. Kama ukutoka itakuwaje? Lazima utoke, lakini kutoka kule siku ile wenyewe mmekufanya pasitokeke. Wenyewe mmeshawishi shawishi na hivi na hivi, matokeo yake, alafu mnawasikiliza watu waliochukizwa. Jamani, kuna watu katika nchi hii wamechukizwa na mambo hamwezi mkaamini, na kwa kuwa sisi wafuatiliaji wa mambo hamwezi mkaamini. Watu wamechukizwa. Kwa nini? Jakaya Mrisho Kikwete kasimamia pamoja na Lowassa, wamesimamia shule za kata. Hizi shule za kata, shule za kata imekuwaje? Zimewakera watu, kwa sababu shule za kata zile sekondari katika kila kata zimewawezesha watoto wa kimasikini ambao mpango wa watu duniani wale walikuwa wanatakiwa wabaki vile vile. Jakaya Mrisho Kikwete akafanya kila juhudi, yeye pamoja na Lowassa, huyu Lowassa, Edward Lowassa alikuwa waziri mkuu, wakazieneza zile. Imesababisha shule zile sekondari za kata watoto waliokuwa hawatakiwi wasome wamesoma, alhamdulillah. Kuna watoto maalum walikuwa hawatakiwi wasome, wakaa hivyo hivyo. Mkiwa hamjui basi sijui niseme akili zenu kubwa, akili betri sio chaji hamna. Hospitali zimeenezwa. Kuna watu wamechukia, kwa nini mmeeneza hospitali namna hii? Ilikuwa wanataka unakosa dawa, kulikuwa na mtindo hapa, unakosa, unakwenda hospitali ya serikali unakosa dawa, lakini ukienda kwa wengine unapata dawa. Ile ndio walikuwa wanataka iendelee. Hawa jamaa hasa hayati Magufuli pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan wamesimamia hospitali kila baada ya hatua tano kuna hospitali, zahanati, kituo cha afya, hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa hivi sasa hata Temeke ipo, Ilala ipo, Mwananyamala ipo. Zamani ilikuwa Muhimbili tu, na ukitoka Muhimbili uende Bugando au wapi huko kwa kubwa. Kilichowakera ndo hicho. Lakini kitu kingine, hizi bandari hizi, bandari ya Dar es Salaam, lakini kuna bandari ya Bagamoyo, hii ndio ilikuwa haitakiwi kabisa, lakini ndio inajengwa hiyo. Sasa jiulizeni, wanachukia wao, bila shaka wana maslahi yao. Nyinyi mna maslahi gani mnaotaka kuunga mkono? Nyinyi mna maslahi gani? Acheni hospitali zijengwe mpaka ziwe zina hazina wateja, bora ziwepo. Acheni kila kitu, wache watu wafanye yote yanayofanywa kwa maslahi yetu wa Tanzania, kwa maslahi yetu. Tunasema kwamba kila anayehisi amepokonywa haki yake anayo haki ya kudai haki yake.
Kila anayehisi kwamba kapokonywa haki yake, kadhulumiwa, anahisi hivyo, anayo haki 100 kwa 100. Lakini wakati wa kudai haki hiyo adai huku akitunza na haki za watu wengine zisibomoke, kwa sababu yeye akiwa anadai haki anabomoa haki za watu wengine, itakuwa sasa na huyu naye adai haki na huyu anadai haki, itakuwa maisha yetu sisi kudaiana haki tu. Tutaishi hapa kwa amani? Itakuwa maisha yetu kudaiana haki. Sasa tutaishi kwa amani ikiwa watu wote tunadaiana haki? Mimi sipingi kwamba inawezekana kwamba mtu kadhulumiwa haki yake. Sipingi kwamba baadhi wakati mwingine katika mahakama kuna watu wanapokea rushwa na wanatoa rushwa, lakini wanaopokea si kwa sababu na wewe mtoaji si upo. Ukiwa hutoi atakuwepo wa kupokea, atapata wapi? Lakini wasema kwamba mahakama, mahakamani wewe usitoe rushwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, arrashi walmurtashi kulluhum fi nnar, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote motoni. Kwa hiyo dawa yake tusitoe rushwa pale tunapotakiwa tutoe rushwa. Wabitali akitaka aendelee na uofisa pale, kama hawezi aache, atakuja mwingine. Ndugu zangu, lazima tutoke, lazima tufanye kazi na lazima tuchakarike. Na nyinyi watoto wa mjini nyie ambao ndio mnaoviziwa hivi sasa, kwa sababu mawazo yenu kidogo ndio hivyo. Maanake mtu mawazo yake auze nyumba yake, nyumba ya baba yake, auze kidani cha dhahabu cha mama yake, ende Afrika Kusini, na akirudi yeye anarudi na herini na nywele za sheitani na cheni. Unaona, wakati mwingine anarudi anasinzia, nimeshinda. Umeshinda, umeshindwa? Yaani mtu kashinda, kushinda kwa hiyo umerudi hivyo. Lakini kawafilisi wazee wake hapa, anakuja anasinzia barazani kwa wazee wake mpaka wazee wake wanakufa. Nishapata kumuona jirani yangu, mzee wake alikuwa anaumwa, akanambia, shehe, njoo mtizame mzee, sasa hivi tutalisi. Nikamtizame babake, sasa hivi tutalisi, maana sasa hivi atakufa. Nikaenda kumsomea surati al-Fatiha, nikafanyaje, nikamwomba Mungu ya Rabbil Alamin, wewe, mpaka yule mzee jioni kaanza kufunua macho. Akasema yule kijana, ushe Jongo noma sana, kaja kumsomea yule mzee anaona hakuna ulisi. Mungu akafanya, kwa sababu aliyoyasema mzee aliyasikia. Mungu akafanya, Mungu si Asumani wala mvua si marehemu. Mungu akafanya kijana naye kaumwa. Mzee akanambia, njoo mje kumtizama rafiki yako anaumwa, lakini sina cha kurithi kwake. Yeye alikuwa ananiombea mimi nife apate kurithi ili banda, lakini huyu safari anaondoka, mimi mwenzake nimechomoa, yeye huyu anaondoka, mwanangu, lakini sina haja naye, na Mungu akimchukua afadhali amchukue mja wake. Siku ya tatu kaondoka. Hayo mawazo yenu hayo, mzee aondoke. Na wengine na lugha yenu ile, Mungu mzee bora amsitiri, Mungu amsitiri, maki Mungu amuue. Ndio lugha hiyo ya watoto. Watoto ambao mtaji wao kifo cha baba yao ndio mtaji wao wa maisha. Ndugu zangu, nikwambieni hapa hatuwezi tukafaulu katika maisha yetu kwa kuitaka labda serikali yoyote ile itufanyie kila kitu mpaka itunawishe maji usoni. Hamna, lazima tuchakalike. Waliochakalika wamefaulu.
Mnaoona matajiri hawakupewa hela mwanzo na serikali, hapana, walichakalika, alafu baadaye ndio wakawa wanafaa kukopa, wakakopeshwa. Na walivyokopeshwa wakawa waaminifu, wamelipa. Na hivi sasa hivi ndio mabilioneri. Wao waulize mabilioneri wote, fuatilieni historia zao, mtakuta hivyo ninavyosema. Sasa nyinyi mmekaa tu, na mpaka ilifikia mahala hapa mnatafuta wengine wanakata kitanga cha mkono cha mtoto mdogo wakapata utajiri, mnaua watu bure, wengine hivi, wengine hivi. Hapana, tufanye kazi. Tukifanya kazi Mungu atatuona, atatusaidia. Qur'ani inasema waqul i'malu, tumewaambia hao fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona amali yenu, wa rasuluhu, na mtume ataona, walmu'minuna, na waumini wataona. Fanyeni kazi, kila mmoja na taaluma yake na professional yake afanye kazi. Akifanya kazi Mungu atamsaidia hapo hapo. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.